Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Ninaitwa Mwalimu Onesmo John Msaki, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msembeta. Katika miaka 4 ya mama ya mafanikio, tumefanikiwa kupata miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni mradi wa darasa moja, chumba kimoja cha darasa ambacho watoto wa elimu awali wanasomea. Mradi wa pili ni nyumba ya walimu ambayo ina vyumba vitano, na huu mradi unaendelea kukamilishwa, upo katika hatua za mwisho za finishing. Na mradi wa tatu ni mradi wa kisima cha maji, ambapo kama tulipoanza mradi wa darasa unasaidia sana katika unyanyuaji wa elimu katika shule yetu. Nyumba ya mwalimu, mradi wa nyumba ya mwalimu una vyumba vitano, ambapo mradi huu ukikamilika utasaidia kuhifadhi walimu wale wanaoishi katika nyumba za kupanga na wanaoishi mbali kidogo na eneo la shule. Hivyo watafanikiwa kufika shuleni kwa wakati na watasimamia taaluma ipasavyo. Mradi wa tatu ni mradi wa kisima cha maji. Mradi huu umekamilika kwa 100% na mradi huu unatusaidia sana katika shughuli mbalimbali hapa shuleni, ikiwemo usafi wa vyumba vya madarasa, usafi wa vyoo vya wanafunzi, matumizi mbalimbali ya walimu na wanafunzi. Lakini pia umetusaidia sana katika kuboresha mazingira, kwani tumepanda miti ya kutosha na tunaimwagilia ipasavyo.
Kuna mradi wa nyumba ya mwalimu ilitolewa shilingi milioni 30. Milioni 30 na nguvu za wananchi milioni 20, jumla ni milioni 50. Nyumba hiyo iko kwenye hatua za mwisho za uwekaji wa tiles, vioo na kila kitu umeshaweka, labda na kunani na blundering kwa ajili ya umaliziaji. Lakini jambo lingine, tuna ujenzi wa darasa. Pale tulikuwa na madarasa 6, lakini tulipopata darasa moja tukawa tumekamilisha kuwa madarasa 7 shule ya msingi Msembeta ambayo tulipewa milioni 23, darasa limekamilika na wanafunzi wanatumia. Lakini mradi wa nne kwenye mtaa huo ni mradi wa maji. Tulichimba kisima cha maji, mapato ya ndani shilingi milioni 20 na wananchi wanatumia, kwa sababu wananchi walikuwa na shida sana na maji. Kwa hiyo huo ni mtaa wa Msembeta, miradi yake ni minne.